Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Bwana wetu Yesu Kristo ni mwema. Bwana wetu Yesu Kristo ana nguvu. Bwana wetu Yesu Kristo ni mponyaji, ni mwenye uweza. Hakuna jambo lolote asiloliweza. Mimi nakukaribisha sana katika siku ya leo tena. Ni kipindi chako pendwa, kipindi cha Command Your Day. Na madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV tunakukaribisha kwa moyo unyenyekevu kabisa, na nikuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza ufungue moyo wako ili Mungu apate tena kukuhudumia katika siku hii ya leo kama jinsi alivyokusudia kukuhudumia, ili uweze kupokea kile ambacho yeye amekusudia uweze kupokea. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi ambaye niko pamoja nawe katika siku hii ya leo na kukaribisha kwa moyo unyenyekevu kabisa ili Bwana akapate kuachilia kile ambacho yeye amekusudia kiweze kuachiliwa kwako. Ni dakika chache hizi tulizo nazo kwa ajili ya kuiongoza siku yako na kuisemesha siku yako ili ukapate kuweza kupokea kile ambacho Mungu amekusudia. Mungu anasema katika neno lake halitamrudia bure, bali litatimizwa, nalo litafanikiwa katika mambo yale yote aliyoyatuma yaweze kutokea kwetu. Mungu anaona kile ambacho alichokisema kikiwa tayari kimetokea. Imani yako ndiyo inachoumba na kudhihirisha kile ambacho Mungu anachokiona katika neno lake. Neno lake yeye Mungu ni hatima ya maisha ya kwako, wala upasi kusahau, na jikumbushe hivyo siku zote. Ndio maana shetani asingependa uweze kusikia kila wakati, lakini niko hapa kwa ajili ya kukukumbusha ufungue tu moyo wako ili Mungu apate kukuhudumia jinsi alivyokusudia kukuhudumia katika siku hii ya leo. Kile kitabu cha Zaburi ile ya 18 ule mstari wa 29, neno la Mungu linasema hivi: maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Kwa maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, maana kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Mimi nataka nizungumze pamoja na wewe katika siku ya leo ya kwamba maisha yetu ya kila siku ni maisha ya vita, si maisha ya marahisi, na wakati mwingine hata wale ambao waliotushambulia wanaweza wakafika mahali wakaona ya kwamba hatuwezi kuwafanya chochote wala hatuwezi kuwafuatilia kwenye jambo lolote. Lakini Mungu leo hii anasema pamoja na sisi kwenye muktadha huu wa habari hizi zinazomhusu Daudi mwana wa Yese ambaye alizungumza kukutia moyo katika siku hii ya leo ya kwamba inawezekana kile unachokiona kikawa kikubwa kwa sababu ya uwezo ulio nao, kikawa kikubwa kwa sababu ya nguvu ulio nayo. Lakini leo hii katika asubuhi njema ambayo Mungu aliyotupa, tunaweza tukasemesha kile chochote tunachoweza kusema, ni kwa sababu tunao msaada wa Mungu. Tunao msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu unatupa nguvu ya kuwafuatia adui zetu na kuwashinda. Msaada wa Mungu unatupa uwezo ndani yetu kutokea katika uweza wa kwake ili kuruka kila ukuta ulioko mbele yetu. Kila mtu ninayezungumza naye, inawezekana kuna mahali umeshindwa kuvuka, kuna kiwango umeshindwa kukiendea, lakini niko hapa kwa ajili ya kukwambia kwamba jitahidi tena katika siku ya leo. Nasema tena, jitahidi kuhakikisha ya kwamba unatafuta msaada wa Mungu. Hili neno msaada wa Mungu upo, lakini je, una uhitaji? Na katika siku ya leo ningelipenda ya kwamba umwombe Mungu akupe msaada wake huo ili uweze kukusaidia. Unajua, tunaweza tukawa na askari wa jeshi la polisi wa kazi yao kubwa ni kutoa msaada pindi wanapohitajika. Hawatoi msaada wakati wasipohitajika. Kama unadhani natania, jaribu kutafuta askari wa zimamoto, waambie kwamba nataka mje nyumbani kwangu. Watakwambia tukio liko sehemu gani. Kwa nini? Kwa sababu ya wajibu walio nao. Na ndivyo Mungu alivyo. Mungu msaada wake hautoi wakati ambapo hauhitaji. Inawezekana labda hujanielewa kitu nachozungumza na wewe. Kuna mahali umekwama, unaweza ukawa na maamuzi ya kubakia hapo au maamuzi ya kutoka hapo. Kwa nini? Kuna watu wanaokuwepo duniani, matatizo walio nayo yamekuwa kwao ni kama kawaida, na yanapokuwa ni kama kawaida yanageuka kama sehemu mojawapo ya maisha ya kwao ya kila siku. Hawa watu mara nyingi sana ni watu wanaohitajigi kupozwa maisha fulani yale ya kuridhishwa ili waweze kuendelea, kusurvive ndani ya tatizo. Lakini niko hapa kwa ajili ya kukuambia kwamba huu msaada wa Mungu ninaozungumza habari zake haupo unaokuja kwako ili uendelee kubaki kwenye changamoto ulio nao, bali kutoka kwenye changamoto ulio nao. Haijalishi ni kama ukuta mrefu kiasi gani. Hapa nitazungumza kwenye muktadha wa uandishi wa kibibilia na mazingira yale ya Waebrania, wakati ambapo ulipokuwa nchi na nchi au mahali na mahali palikuwa panatengwa na ukuta, na wakati mwingine si rahisi sana kuvuka huo ukuta. Na kwa maana hiyo, kwenye maisha ya kwetu ya kila siku kuna hiyo maana ya kwamba mtu anaweza akawekewa mpaka na ukuta wa kitu fulani. Huo mpaka ndio tunauita ukuta. Kuna watu mmechorewa ya kwamba msifike pale. Kuna watu mmechorewa ya kwamba msiende kule, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kuleta habari njema kwako. Haijalishi una ukuta mrefu kiasi gani, haijalishi una maadui waliokuzunguka kiasi gani, kwa msaada wa Mungu unaweza, kwa msaada wa Mungu unaruka ukuta. Wako wapi watu wanaoungana pamoja na mimi katika siku ya leo ya kwamba kwa msaada wa Mungu ninaruka ukuta? Sinaruka ukuta kwa sababu nimepata jana hela. Sinaruka ukuta kwa sababu nina akili sana. Sinaruka ukuta kwa sababu ya uwezo nilio nao. Nisikilize vizuri, uwezo wa mwanadamu huwa unakoma wakati ambapo Mungu ameondoka ndani ya huyo mwanadamu. Ukitaka uweze kukabiliana na nyakati ngumu, mualike Mungu kwenye kila nyakati ngumu ulizo nazo, na hili litakusaidia ili uruke viunzi vingi ambavyo vimekaa kwenye maisha ya kwako vinavyokuzuia usiende mahali fulani. Nahitaji niombe pamoja na wewe katika siku ya leo. Rudia maombi haya nyuma yangu. Sema tu, e Bwana Yesu, asante kwa neema hii ulionipa ya kusikia neno lako katika siku ya leo. Mimi ni Daudi katika zama hizi, yamkini lipo jeshi ambalo limeona siwezi tena kuwafuatia. Yamkini wako watesi ambao wameona ya kwamba sina nguvu ya kuwafuatia. Ninao ukuta mbele yangu ambao wameona ya kwamba siwezi tena kuruka. Nimetengwa na baraka zangu, nimetengwa na neema ambayo imewekwa mbele yangu, nimetengwa na hatima iliyowekwa mbele yangu. Leo hii e Bwana, ninakusihi unirehemu na kunisamehe ikiwa ya kuwa nilikaa mbali na wewe, nalijitenga na wewe. Leo hii kwa kadri neema yako jinsi ilivyo, ninasogea kwako. Ninakuomba Mungu Mwenyezi ukanipe tena huo msaada wako Daudi aliyosema, kwa msaada wako Mungu ninafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu ninaruka ukuta, ninaruka kila ukuta wa magonjwa, ukuta wowote wa kukataliwa, ukuta wowote uliokaa mbele yangu ninausambaratisha, ninaruka na kuendea ng'ambo ya pili. Ninafuatia baraka zangu katika siku ya leo, nafuatia faida, nafuatia uzima, nafuatia kibali, nafuatia nguvu, nafuatia heshima, nafuatia nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta, kwa msaada wa Mungu nafuatia jeshi. Na iwe hivyo leo katika siku ya leo, kisiwepo chochote kinachonitenganisha na baraka zako. Upendo wako e Bwana ukamiminike kwenye maisha yangu. Tunza hatua zangu siku ya leo, na kisiwepo chochote kitakachozizuia, ili e Bwana nikaifikie hatima ulioniwekea mbele yangu. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, Kristo Yesu nimeomba, ninakushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki na akutunze na akupe neema zaidi. Usione jambo lolote kupungukiwa kwenye maisha yako. Mimi nakuombea baraka za Mungu, baraka za msalaba ziendelee kuwa pamoja nawe. Kwa msaada wa Mungu ukafuatie jeshi, ukafuatie mambo makubwa.
Ukafuatie chochote kilichopotea kwenye maisha yako na ukakipate katika jina la Yesu. Lakini kwa msaada wa Mungu ukaruke kila ukuta siku ya leo. Hautatengwa na bahati iliyowekwa mbele yako, hautatengwa na neema, hautatengwa na watu muhimu uliotakiwa kukutana nao katika siku ya leo. Nimeitamkia siku yako na leo hii imekuwa. Sema ya kwamba siku yangu imekuwa sawasawa na neno la Mungu lililotamkwa kwenye maisha yangu. Mungu akubariki. Sina la ziada katika siku ya leo. Hii ni Chomoza, madhabahu inayokuletea kipindi chipendwa cha Command Your Day. Na mimi ni Mwalimu Renald Mlawi. Ikiwa kwamba unahitaji kumshuhudia Mungu juu ya kile alichokitenda, lakini pia bado unahitaji maombi ya kuomba pamoja na mimi, unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kwa namba 0677 96 86 04. Mungu akubariki. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.